Kuvunja mkataba kwa maana mkataba umekwisha, au klabu ikaomba kuvunja mkataba na mchezaji kwa makubaliano ya pande zote mbili, au mchezaji akaomba kuvunja mkataba na klabu kwa makubaliano ya pande mbili. Yote ni yote, yeyote atakayesimama kuvunja mkataba ya mwenzie aliyeingia naye mkataba anapaswa kumlipa. Kama Singida wamevunja mkataba na Gomez, manake itapelekea wamlipe Gomez kile ambacho anastahili kupata, kwa maana mishahara yake yote ya muda iliyobaki. Kama kabakiza msimu mmoja, basi watamlipa mshahara wa miezi 12, na kama kulikuwa na signing fee vile vile watamlipa. Hapo ndio thamani ya mkataba. Labda nisaidie watu na Watanzania wote. Thamani ya mkataba ni ile pesa ya usajili ambayo wanakubaliana watu wawili, zidisha ongeza mara mshahara wa misimu ile waliokubaliana kuchezea klabu. Kama wamekubaliana miaka miwili, basi inachukuliwa mishahara ya miaka miwili, kwa maana miezi 24 mara shilingi labda milioni 2 kuongeza na pesa ya usajili, ndio thamani ya mkataba.
Ndio. Sasa kwa mfano
Kama mmoja wako anavunja, basi kile kilichobaki kwenye mkataba, kwa maana kama ni mshahara umebaki wa mwaka na signing fee ilibaki milioni 2, zote zinatakiwa zijumlishwe kwa pamoja na alipwe mchezaji, au club inani mchezaji ailipe club.
Labda kwa kanuni za FIFA kuhusiana na hadhi na sajili za wachezaji zimewapa meno pande zote mbili ya usawa, ama kuna upande kidogo unakuwa una nguvu? Kwa sababu kwetu sisi hapa inawezekana labda klabu ikataka kumvunjia kandarasi mchezaji na mchezaji akasema hataki kuvunjiwa kandarasi na maisha yakaendelea, ama ikoje hapa?
Kwenye kwa FIFA hakuna mtu ambaye amepewa kipaumbele zaidi ya mwenzie, kwa maana kati ya club na mchezaji. Kama mchezaji anataka kuondoka club na bado sei labda mkataba wa mwaka mmoja au miwili, kuna kitu kinaitwa training compensation ambayo mchezaji atatakiwa kuilipa club, kama ambavyo unakumbuka sakata la Faisal.
Ndio.
Faisal hatimaye aliamua kuwalipa Yanga kwa maana ya training, ndio maana Yanga ikamuia radhi kwenda Azam. Sasa ukija kwa upande wa klabu ni vile vile pale klabu inapomvunjia mchezaji mkataba wake, basi inatazama thamani ya ule mkataba, ndio hapo mchezaji analipwa mafao yake kwa muda ule uliobaki.